Waswahili wanasema kabla hujafa haujaumbika. AyoTV na millardayo.com inakukutanisha na mtoto Editha Ezael anayeandika kwa kutumia mdomo akiwa darasa la sita shule ya msingi Uvinza Maalum mkoani Kigoma. Alishindwa kuandika kwa kutumia mikono kwa sababu mikono yake na miguu yake haifanyi kazi kabisa. Mwalimu wa darasa anatuelezea uelewa wa binti huyu akiwa darasani, huku akimwagia sifa ya kwamba ana mwandiko mzuri na pia anashika nafasi za juu katika mitihani yake.
Kwa majina anaitwa Nancy Peter Nyaki, ni mwalimu wa shule ya msingi Uvinza Maalum, ni mwalimu wa darasa la sita. Editha ni mwanafunzi mwenye uwezo na ana vipaji aina mbalimbali. Pia ni mwanafunzi ambaye ni mtulivu katika wanafunzi wote katika shule ya msingi Uvinza Maalum. Ni mwanafunzi mwenye nidhamu. Mwanafunzi huyu pia katika masuala yote ya kitaaluma ana uwezo, kwa sababu mwezi wa sita alishika nafasi ya 12 katika wanafunzi 56. Mwandiko wake ni mzuri. Anavyoandika kwa njia ya mdomo na yule ambaye anayeandika kwa njia ya wa mkono hawapishani sana, lakini ukiangalia madaftari ukikusanya huwezi ukatofautisha kwamba huyu anaweza kuandika kwa njia ya mdomo, huyu anaandika kwa njia ya mkono. Wako sawa.
Kwa jina naitwa Editha Ezael Makebano, nasoma katika shule ya msingi Uvinza Maalum la sita.
Ulianza kujifunza kuandika kwa kutumia mdomo kipindi umeanza shule au tokea nyumbani kabla hujaanza darasa la kwanza?
Kabla sijaanza darasa.
Nani ambaye alikuwa anakuelekeza?
Kaka,
Ulichukua muda gani kujua kuandika vizuri kwa kutumia mdomo?
sikuchukua muda mrefu sana.
Sasa hivi masomo gani ambayo unapenda sana kuandika na unaona mwandiko wako unapatia?
Maarifa na Kiswahili,
Una changamoto gani ambazo unazipitia pengine katika kuandika au mahitaji unaomba viongozi waweze kusaidia? Ni vitu gani ambavyo unatamani viongozi waweze kukusaidia?
mabaiskeli ya kutembelea na ubao wa uandishi.
Nyumbani unaishi nani na nani? Yaani nyumbani ukienda nyumbani likizo yupo nani na nani?
Mama na baba na dada.
Wewe ni mtoto wangapi?
Wa saba.
Sasa kaka zako wengine wanasomea wapi?
Washamaliza ni madokta.
Huwa wanakusaidia katika mambo ya shule?
Wananunulia vifaa vya shule.
Mwalimu wa darasa anasema kwamba tuliamua kumchukua mdogo wake ambaye wanasoma darasa moja kwa sababu anampenda na anamhudumia kila kitu, anamlisha na yuko vizuri kiakili, yupo vizuri na anaelewa kila anachokifanya. Hana ulemavu wa akili bali ulemavu wa viungo. Na hapa mdogo wake Editha anazungumzia juu ya vitu muhimu anavyomsaidia dada yake kipindi wanapokuwa shuleni, ikiwa ni kumwogesha na kumfulia nguo.
Kwa majina naitwa Betida Azaeli, nasoma shule ya msingi Uvinza Maalum, nasoma darasa la sita, ni mdogo wake na Editha.
Ukiwa na Editha mara nyingi unamsaidia vitu gani?
Kumwogesha, kumfulia nguo, pia kumsukuma kuja darasani.
Kwa jina naitwa Ashura Idrisa, nasoma shule ya msingi Uvinza Maalum, darasa la sita. Kwa watu wote mnaonisikiliza, naomba mumsaidie Editha baiskeli ya kumsukuma, pia na ubao wa kuandikia na vitu vingine kama madaftari, peni. Na tunavyoishi naye tunaishi vizuri na kwa uelewa anao.
Naitwa Mwalimu Francisco Bruno, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Uvinza Maalum, shule ambayo inapatikana katika halmashauri ya Uvinza, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma, na shule yetu ipo katika kata ya Uvinza. Shule yetu ya msingi Uvinza Maalum kweli imebahatika kuwa na binti mmoja anayeitwa Editha. Binti huyu ni wa kipekee kidogo kwa sababu yeye viungo vyake vyote havifanyi kazi, kwa maana ya miguu na mikono, viungo vile ambavyo vya kiutendaji katika swala la masomo hasa uandishi. Badala yake anatumia mdomo katika uandishi. Kwa hiyo tunasema ni binti wa kipekee, ni binti ambaye pengine shule inajivunia kuwa na yeye, kwa sababu kupitia yeye ina impress watoto wengine, ina impress jamii kuona kwamba kumbe watoto wote wanapopata nafasi, haijalishi wana disability ya aina gani, lakini bado wanaweza wakaonyesha kile ambacho walichonacho. Mungu wanasema hakunyimi vyote. Ndio maana nasema tunabahatika. Binti mwandiko wake uko vizuri, hana tatizo katika uumbaji wa herufi, ukiletewa mwandiko wake unausoma vizuri kabisa bila tatizo. Yeye ni binti wa tofauti kidogo, kwa sababu anaandika kwa kutumia mdomo. Ana mahitaji ambayo kimsingi ni vyema tukayatekeleza kwa haraka na kwa umakini ili aweze kusaidika na aweze kuona ile fahari ya elimu ambayo anaifuatia. Kwanza binti anatakiwa kuwa na wheelchair. Hii ya kutengenezea, nafikiri mwandishi kama umeona ina changamoto kidogo ile alionayo. Lakini pia kwa sababu binti huyu anahitaji wheelchair ya kumsaidia katika mjongeo, inatakiwa hiyo wheelchair iwe katika ubora ambao inakuwa na meza pale. So kama tulivyoona anaandikia kwa mdomo. Maana peni ni lazima iingie mdomoni halafu ainame aandikie vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe tunahitaji wheelchair ambayo itakuwa standard zaidi. Inaweza ikawa na meza yake pale na hatimaye akaandika kwa kutumia mdomo vizuri. Lakini binti yetu huyu pia tunashukuru kwa sababu miundombinu ina urafiki kwake kwa kiwango fulani, ila pia huyu binti tunadhani kwamba hata kitanda anacholala, vyoo anavyotumia na nini pia vinahitaji kurekebishwa. Leo tunaye yeye, lakini kesho tunaweza tukapata wengine.
Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA, na hii ni ripoti kutokea shule maalum ya Uvinza ambapo Editha anapata masomo yake huku akiwa anaandika kwa kutumia mdomo.